George Sport TV, subscribe.
Kwa jezi mara nyingi, unajua jezi ni kitu ambacho mashabiki wenyewe ndo wanaamua jezi zao. Sidhani kama kuna mshabiki wa Yanga atasema jezi za Yanga ni mbaya, lakini pia sidhani kama kuna mshabiki wa Simba atasema jezi za Simba ni mbaya. Mimi sasa kama mchambuzi nadhani jezi za Simba za pre-season ni jezi ambazo zina standard. Unajua ni jezi ambazo zimetengenezwa na kampuni ya Diadora. Sasa ni jezi ambazo zina standard na quality. Jezi za Yanga nimeziona, lakini hatujui zimetengenezwa na kampuni gani, lakini kwa mashabiki wa Yanga wenyewe automatic watasema jezi ni nzuri, ingawa kibiashara tunaona jezi zimedoda, jezi zimedoda mtaani. Mimi toka zimetoka hadi leo nimemwona mtu mmoja tu ndo amevaa jezi ya Yanga mpya. Kwa hiyo jezi zimedoda, sijajua wenyewe wafanyabiashara inawezekana kwao zikawa zinatoka, lakini kwa mtaani kwetu sisi huku jezi hazionekani. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba jezi za msimu huu Yanga kidogo wamepuyanga, nadhani ndio hivyo.
Na unazungumziaje kuhusu Simba kesho kutangaza jezi zao? Wewe kwa kama mchambuzi unaona kama walifanya vizuri katika jezi za pre-season, jezi ya msimu itakuwaje?
Kesho Simba wanatangaza jezi zao, naamini itakuwa ni jezi bora kwa sababu kampuni kubwa kama Diadora hauwezi tena kuwa na mashaka ya kwamba watatengeneza jezi mbovu, kwa sababu ni kampuni ambayo inafanya kazi kwenye mataifa mengi, ni kampuni ya kimataifa. Kwa hiyo wana quality zao, wana standard zao za kutengeneza jezi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na ubora wa jezi wa Simba, labda tu ibaki kwenye rangi, watu labda kupenda mchanganyo wa rangi, kupenda nini, labda tu iwe hivyo, lakini kwenye ubora wa jezi naamini tena hilo hakuna wasiwasi, kutokana na aina ya kampuni itatengeneza jezi kwa standard zao. Nadhani ni hivyo.
Na unazungumziaje kuhusu jezi kuja ya Simba? Maana tunaona jezi inasambaa sana mtandaoni kwamba jezi ya Simba imekuja, jezi ya Simba iko hivi na hivi. Unazungumziaje hilo swala?
Kibiashara inawezekana kuvuja na inawezekana isivuje, ikawa ni triki tu. Binafsi nafikiri ile ilikuwa ni triki tu, inawezekana watu wa Simba wenyewe wamevujisha vile vitambaa ili kuzima tu utambulisho wa jezi wa Yanga, na nadhani wamefanikiwa katika hilo. Wiki yote hii imekuwa zikizungumzwa jezi za Simba zilizovuja, kwa hiyo ule uharakati wa jezi za Yanga kutambulishwa ukawa umefia pale. Kwa hiyo kama ni kweli zimevuja ndio jezi za Simba, basi tunasema kibiashara pia inawezekana, kwa sababu huwezi kujua kwenye wafanyakazi, kuna kila mfanyakazi ana lengo lake na nia yake, lakini naamini ile ni triki tu na haina ukweli wowote, na siamini. Na bahati nzuri mwenyewe tajiri wao alishasema kwamba jezi zile sio za Simba zenyewe. Kwa hiyo tubaki hapo kwamba jezi za Simba hazijavuja.
Wewe kama mchambuzi unawaambia nini wana Simba kuhusu jezi zao tarehe 31 pamoja na tamasha lao la tarehe 10 mwezi wa 9?
Nadhani wenyewe wana Simba wanajua wanachotakiwa kukifanya. Mimi kama mchambuzi tu natamani kuona klabu zote Tanzania zinafanikiwa na zinafanikiwa kufanya kwenye kila jambo lao, iwe Simba, iwe Yanga, iwe Azam, iwe Mtibwa, kila timu napenda kama mchambuzi kuona inapofanya jambo lao linafana. Kwa hiyo kwa wanasimba nitakachowaambia wanunue jezi zao, wavae jezi zao, waende kwenye tamasha lao la Simba Day. Nadhani ni hivyo tu.
Kwa hiyo wana Simba wawe tayari kwa kila kitu cha kutokea, maana nimeona usajili, wamefanya usajili mzuri sana kwa mashabiki wanaposema. Najua kwa upande wako unaonaje?
Nikija kwenye uchambuzi, usajili waliofanya Simba ni usajili mzuri sana. Ukiangalia kila aina ya mchezaji ni mchezaji mzuri. Ukija kwa beki Rushine De Reuck, ukiangalia Mamelodi siku zote huwa hawasajili mchezaji mbovu. Kwa hiyo hata ukikuta mchezaji amekaa Mamelodi benchi, bado huyo mchezaji akija kwetu anabaki kuwa ni mchezaji mwenye quality kubwa, na ukizingatia De Reuck alishawahi kuwa top defender pale kwenye PSL, kwenye Betway Premier League, ligi ya South Africa. Kwa hiyo kivyovyote ni beki mzuri na ni beki wa kiwango cha juu, na tumeona kwenye friendly match kule Misri ni beki ambaye anafanya kila kitu, ana speed, anapiga tackling, analinda vizuri wenzie. Kwa hiyo hatuna mashaka. Tukija kwenye eneo la kiungo, akina Alassane, tunaona akina Nabi Kamara Vilaka. Kwa hiyo nafikiri Simba usajili wao hauna shaka msimu huu. Kilichobaki sasa ni vile tu wachezaji wenyewe watajituma, kocha jinsi gani atawaunganisha na mwisho wa siku aweze kuleta matokeo yatakayo wafurahisha mashabiki, lakini mimi kama mchambuzi sina shaka na usajili wao.
Sawa.
Neno moja wa Simba kwa ajili ya tamasha lao la Simba leo.
Nadhani wenyewe wana Simba wanajua kile cha kuambiana, lakini mi kama mchambuzi tu natamani kuona kama nilivyosema, kila timu inafanikiwa kwenye jambo lake. Kwa hivyo natamani tamasha lao wana Simba lifanikiwe, na tamasha kufanikiwa maana yake mashabiki kupendeza na jezi zao, kujaza uwanja, huko ndo kufanikiwa kwa tamasha.
Basi niseme asante sana mchambuzi wangu, kila la heri.
Asante tu, na mimi nawaambia watu wanaotazama George Sport TV wasikose kusubscribe, kwa sababu unaposubscribe we kama mshabiki wa channel ya George Sport utafanikiwa kupata uchambuzi uliotukuka kama huu na mambo mengine mengi. Niseme tu asante kwa kunikaribisha katika channel yako.